Bado tuko nawe mtazamaji wa EATV kupitia Dadas kwa Hewa, ikiwa leo ni Alhamis tulivu, Alhamis mwanana kabisa. Mtukati tayari imeshaingia, lakini kabla sijakujuza kuhusiana na mtukati wetu wa leo hapa, jamani, watoto wangu wako wapi? Watoto wangu wale wa Soleo.
Watoto wako wako wapi? Utaenda utaanguka bule huko,
Jamani,
Wewe naye wanao si ulikuwa umewaweka hapo mwanzoni jamani.
utaanguka. Tu
nashangaa ameenda wapi jamani huyu mtoto?
basi mtafute baadaye utakuja kumchukua.
Waelezee.
Basi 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 baadaye. Sasa wazazi wenzangu wenye watoto kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5, nataka nikwambie kuhusiana na virutubishi vya Boresha ambavyo vinasambazwa na shirika lisilokuwa la kiserikali Soleo ambalo linapatikana hapa bara pamoja na visiwani. Wapo katika kampeni ya kusambaza virutubishi hivi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ili kuweza kuwajenga kimwili na kiakili, hiyo ya kwanza. Lakini pia kuna watoto wasumbufu sana kwenye masuala mazima ya kula. Ukimpatia virutubishi vya Boresha Lishe basi utaona matokeo yake. Lakini pia virutubishi hivi vya Boresha Lishe vinamjenga mtoto wako kimwili na kiakili, vinamwongezea mtoto uwezo wa kujifunza na uelewa wa kutosha, vinazuia upungufu wa damu. Kuna watoto wengine mara kwa mara wanakuwa damu zao ziko pungufu, lakini kwa kutumia virutubishi hivi vya Boresha mambo yanakuwa bulbul kabisa, kiwango cha damu kinakuwa stahiki. Kama hiyo haitoshi, pia vinamkinga mtoto dhidi ya maradhi mbalimbali. Vinapatikana katika maeneo tofauti. Ukienda katika maduka ya dawa za binadamu vipo, ukienda supermarket, hospitalini na sehemu nyinginezo zinapatikana. Kwa shilingi 200 tu utapata kwa kipakiti kimoja, lakini ukipata boksi zima ile ni shilingi 6,000, vinakaa 30. Kila siku mwekee mtoto wako kimoja kwenye chakula chake ambacho utakuwa umemwandalia. Nataka nikutajie nambari za simu iwapo utahitaji kuwa wakala ama unataka kupata maelezo zaidi ni 0655 40 40 60 au 0756 8160 02. Wapo kidigitali Soleo. Ukiingia Instagram pale utaona Soleo_Tanzania, andika hivyo utawapata. Lakini Facebook Soleo Virutubishi Tanzania. Kwa upande wa YouTube andika Soleo Tanzania. Asante sana kwa kuichagua Soleo kwa ajili ya faida kwa mtoto wako. Virutubishi hivi vya Boresha Lishe ndio mpango mzima. Sasa basi tuingie katika mtukati yetu ambayo leo tunazungumzia swala zima la pingamizi katika ndoa. Ikatokea mtu anataka kufunga ndoa, yuko kama kanisani. Sasa kuna mtu ambaye anataka kufanya pingamizi ili ile ndoa isiweze kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi vitu gani huyu mtu anaweza kuweka kama pingamizi ili hiyo ndoa isifanyike? Tuko naye mwanasheria anaitwa Shilinde Swedi ambaye pia ni wakili. Huyu atatujuza hapa katika sheria ya ndoa inavyosema ni vitu gani hasa huyu mtu ili aweze kushinda pingamizi lake awe na nini na nini. Karibu Shilinde.
Shilinde, karibu sana.
Kabla hatujamkaribisha Shilinde, hii topic tulipata nadhani kuna video ilikuwa inazunguka ambayo ilikuwa inaonyesha mama ameenda kanisani akisema kwamba yule ni mme wake ambaye anafunga ndoa. Mme wake alikuwa anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo alikuwa anasema kabisa huyu ni mme wangu, ni mme wangu.
Ndio.
Tumeshaona kwenye sehemu mbalimbali, hata maigizo watu wanaenda kuvunja, na pia hata kule kama unafunga labda kwa regional commissions, ndio commissioner pale unafunga ndoa pia unaweza kaka pingamizi.
Ndio maana makanisani wanatangaza mara tatu.
Sasa ndio maana tunataka kuelewa. Maana hata kanisani wanasema kuna ile kwamba yoyote mwenye pingamizi aongee sasa hivi au you forever hold your peace.
Mwenye pingamizi
Ndio maana Shilinde hapa tunataka kujua kama unataka kuweka pingamizi kwenye ndoa ya mtu, Najma wewe unaolewa, mimi nakuja pale kuweka pingamizi.
siku ya ndoa. Hawe nitakumbwasha si.
Vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea mtu vitu gani ambavyo vinaweza kukubaliwa mtu kuweka pingamizi?
Kwanza ni wapongeze kwa kuitambua mada hii pevu kwenye jamii yetu, lakini pia niwashukuru East Africa TV na kipindi cha Dada Husika kwa kuweza kunikaribisha siku ya leo kwa ajili ya kuja kulitolea ufafanuzi jambo hili.
Karibu.
Kwanza kabisa labda tuweze kufahamu nini maana ya ndoa, kwa sababu kabla mmoja wetu hajaamua kwenda kuweka pingamizi, lazima kwanza tuifahamu dhana ya ndoa kwa tafsiri ya kisheria za Tanzania. Maana ya ndoa hasa ni nini? Kwa maana ya ndoa, kimsingi ndoa inatafsiriwa kwamba ni muunganiko wa kati ya mwanaume na mwanamke, ambapo kusudio lao au nia yao ni kuishi kwa maisha yao yote. Yaani kwa maana ya kwamba baada ya muunganiko ule kati ya mwanaume na mwanamke, wao wamekusudia kwamba sisi kwa pamoja tutaishi kama mume na mke Kwa maisha yetu yote tukiwa na nia ya kuitengeneza familia. Sasa familia maana yake ni nini? Familia maana yake baada ya ndoa tunafahamu kwamba tunawapata watoto. Sasa basi katika kuzingatia tafsiri ya ndoa, hii ndoa pia ina aina zake. Kuna aina tatu za ndoa, ambapo kuna ndoa za kiserikali, kuna ndoa za kidini, lakini pia kuna ndoa za kimila. Na katika ndoa zote hizi utaratibu wake kidogo umetofautiana katika namna ya ufungishaji ndoa, lakini haijaondoa nafasi ya mtu ambaye ana interest kwenye hiyo ndoa kushindwa kuweka pingamizi ama kuweza kuweka pingamizi. Na katika tafsiri ya sheria yetu ya ndoa, sura namba 29, moja ya ndoa ambazo kwanza tufahamu katika dhana ya kwamba ni nani anapaswa kufunga ndoa. Kwanza lazima ni wawe watu ambao wana jinsia tofauti, lakini pia wawe wametimiza umri wa miaka 18. Kama tunavyofahamu, kulikuwa na kesi ambayo ilienda mahakamani ya kupinga umri wa mtoto wa kike kuweza kufunga ndoa aliyoifungua dada Rebecca Gyumi chini ya usimamizi wa wakili Jebra Kambole, na ilienda mpaka rufaa, lakini bado mahakama imebatilisha kwamba mtoto wa kike hapaswi kufunga ndoa mpaka atakapotimiza miaka 18. Kwa hiyo kabla ya ndoa yenyewe haijafungwa, ukiangalia katika vizingatio vingine, kwa maana kwamba tumeshampata mwanaume na mwanamke, tunakuja tunaangalia umri wake. Je, umri wake umefikia umri wa kufunga ndoa au wa kuingia katika majukumu ya ndoa? Lakini pia kuna kitu tunaita maharimu. Maharimu ni zile aina za ndoa ambazo watu wanajaribu kuzifunga wakiwa na uhusiano wa kindugu. Sijui unanielewa? Yani mfano kaka anataka kumuoa dada yake. Hizo ni ndoa ambazo zimekatazwa na huwezi ukafunga ndoa ya namna hiyo, labda kaka, dada yako, binamu, mjomba, lakini imetokea kwamba unahisi kutokana na matamanio yako umemtamani dada yako.
Mabinamu.
Sheria ya ndoa inakataza ndoa za namna hiyo. Kwa hiyo
Lakini Shilinde, kuna makabila yanakubali binamu kuolewa, mabinamu kuoana.
Kwa hiyo wale nani wale wa Mapemba
sasa ndo narudi hapo kwa kusema kwamba ndo maana tuna aina tofauti za ndoa. Tuna ndoa za kimila, tuna ndoa za kidini, lakini pia tuna ndoa za kiserikali. Lakini kwa mujibu wa sheria zetu, hizo ndoa sisi tunaita maharimu, ni ndoa ambazo hatuziruhusu endapo mna uhusiano wowote wa kindugu, na endapo ikibainika basi kuna adhabu stahiki kuhusiana na ndoa hizo.
Okay.
Aha, kuna
Sasa basi, mmenitolea mfano kwamba mmekuwa mkiona video ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni. In fact hata mimi niliona video ile. Lakini kabla hujaamua kufunga ndoa yako, lazima uzingatie vitu vifuatavyo dhidi ya either wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, kwa yule ambaye unapanga kufunga naye ndoa. Sasa tumeshakubaliana, tumependana, tunataka tufike kwenye either kwa viongozi wetu wa kimila au kwa serikali. Huwa mara nyingi tumezoea kuzisikia ni ndoa za bomani ambazo tunaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini pia kidini kwa Waislamu tunaenda kwa shehe, kwa Wakristo tunaenda kwa padri, mchungaji, ambao wao ndio wana mamlaka kutufungisha zile ndoa.
Ndio.
Sasa endapo mimi labda mimi mfano Shilinde Swedi nimeoa, nina mke wangu, lakini ikatokea nikaja kusikia taarifa kwamba mke wangu anafunga ndoa na mtu mwingine siku fulani, sawa, mimi nina haki ya kwenda kama tuna ndoa halali ambayo tayari tuna vyeti vyetu ambavyo tayari
Ndio.
vya ndoa
vyeti vya ndoa ambavyo tayari vinatuthibitisha tuliwahi kufunga ndoa. Na endapo ndoa, kwa mfano sasa mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, sisi kwa ndoa zetu za kidini tunaruhusiwa kuoa mpaka wake
kwa wanaume.
Wanne.
wanne kwa wanaume, tunaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, lakini mwanamke haruhusiwi kuolewa zaidi na mwanaume mmoja.
mmoja.
Yaani maana yake mume wake atabakia kuwa mmoja. Hiyo ni kwa mujibu wa kidini. Lakini kuna ndoa zile za serikali ambazo sheria yetu imetoa mwanya pia, unaweza ukaenda kusajili kwamba ninahitaji ndoa ya mke mmoja, lakini pia sheria ya ndoa inatoa mwanya kwa wale ambao wanataka kusajili ndoa ya kwamba, kwa mfano mimi sasa nasema mimi ninategemea kuwa mke zaidi ya mmoja.
Hapo Shilinde kidogo nanilio.
Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa.
I'll give you an example. Kwa mfano, kuna kesi ambayo naijua, baba ana mke wake ambayo walioana kanisani.
Ndio. Ndio.
And then akaenda kuoa mke mwingine kwa regional commissioner, kwa bomani.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hapa huyu wa kanisani ana uwezo kwenda kudispute hii huku ya bomani?
Swali zuri dada Boke, nilikuwa sijamaliza. Katika kuendelea hapo, tunafahamu kwenye Waumini wa dini ya Kikristo, wao ndoa yao inaruhusu mke mmoja, na sheria yetu ya ndoa imelitambua hilo na kuweka wazi kabisa kwa wale ambao ni waumini wa dini ya Kikristo, kwa sababu tunaamini dini ya Kikristo inaruhusu mke mmoja, haitotokea namna yoyote mwanandoa mmojawapo akaruhusiwa kufunga ndoa nyingine.
Okay.
Haijalishi ya bomani wala ya mila.
Ehe, na hiyo ni kwa mujibu wa dini ya Kikristo, na kwenye sheria ya ndoa pia imeweka kabisa hicho kipengele vema kabisa kwa kueleza kwamba mtu ambaye amefunga ndoa kwa mujibu wa taratibu za Kikristo hatoruhusiwa kuoa mke mwingine.
Okay.
Hilo tunafahamu,
Na akifanya hivyo
lakini kuna exceptions kwenye ndoa za namna hiyo, kwa sababu yaweza kutokea kati ya wanandoa mmoja akafariki, dini bado inaruhusu kwamba unaweza ukaoa mke mwingine. Lakini kuna hii dhana imekuwa siku hizi watu wakiitumia. Tunaamini kwamba kwenye dini ya Kikristo huwezi kuoa mke mwingine, lakini taasisi yenye mamlaka ya kubatilisha ndoa yenu ni mahakama. Sasa itategemea mahakama ya wilaya, hakimu mkazi au mahakama kuu, ambapo itaenda kutoa talaka kulingana na sababu ambazo wewe utakuwa umezipeleka mahakamani. Maanake sababu za kubatilisha ndoa zipo nyingi, aidha magonjwa, maradhi, labda utimamu wa mwanandoa mwenzi wako, ama uzinzi, ama yeye kushindwa kuwajibika kwa tendo lenu la ndoa.
Uzinzi.
Sasa mahakama ikiweza kuthibitisha zile sababu zako ambazo wewe umezileta, mahakama inaweza ikakupa talaka na ikabatilisha ndoa ambayo tayari mmefunga. Lakini tunafahamu kidini, kanisani hautoweza kwenda kuoa kwa utaratibu ule ule kwamba wewe sasa unataka kuoa mke mwingine regardless umepewa talaka ya mahakama.
Kwenda tena. Naweza kwenda kwenye dhehebu lingine.
Sasa hapo kwenye dhehebu jingine itategemea na utaratibu wa dhehebu hilo, je, linapokea watu wa namna hiyo? Lakini ukishindwa kabisa, ndo watu wanapitia kwenye mwanya wa ndoa za serikali, ambapo sasa wanaenda kujisajili kwa ajili ya kufunga ndoa.
Aha, sasa yeah. Shilinde, tunaenda mapumziko kidogo, lakini tukirudi nataka tuainishe hizi sababu. Umezisema nyingi nzuri, lakini kuna hizi ambazo tunaziona mtu anaenda kufunga ndoa lakini nyumbani anaishi na mwanamke mwingine ambaye amezaa naye. Kwa hiyo yule mwanamke hawana ndoa, lakini wameishi labda miaka 10 au miaka 5 au 6. Yule mwanamke anakuja pale kanisani, whether wapi, anasema huyu ni mwanaume wangu naishi naye, tuna watoto, though hatujafunga ndoa.
Na mtoto.
Hiyo ikoje? Tukirudi kutoka mapumziko.
Sawa sawa.
Basi mtazamaji, tunakwenda mapumziko, bado tuko na wewe, usiondoke, tuna mengi sana ya kujifunza hapa leo.